Bana, mambo vipi bwana michezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu mimi naitwa Cisco, njoo tuzungumze michezo, lakini taarifa kubwa zikufikie. Kitendawili, watu walikuwa wanaitikia tega. Jengo leupe walobadilishia Yanga jezi la nani? Majibu yalikuwa ni changamoto kweli kweli, lakini baada ya kufuatilia kwa kina mno, hatimaye mambo hadharani bwana. Inasemekana na taarifa zinaeleza ya kwamba lile jengo miliki ni miongoni mwa mashabiki, lakini pia ni wanachama wa klabu ya Young Africans. Jina imeombwa lihifadhiwe, lakini elewa kumbe ni familia. Sasa hii inatupa pia taswira kubwa na uwanda mpana wa kudiscuss kwamba Young Africans na yao ni kubwa, kumbe kokote unapowapeleka inakuwa kama nyumbani. Pale ilionekana kama machinjioni, lakini mwisho wa siku lilifanyika lile tukio ambalo kila mtu likamwacha mdomo wazi. Njoo tuzungumze naye hapo Dominic Salamba pia tumuulize maswali mawili matatu atujibu vizuri. Je, mambo haya yamekaaje? Lakini kuna taarifa ndani yake zinataka ufafanuzi. Watu wanaeleza Young Africans inastahili kupokwa pointi 3, lakini Young Africans imepewa mambo makubwa kweli kweli juu ya tukio lile. Salamba tuko naye hapa bila shida wala shaka yoyote, yeye ndio ambaye atakwenda kutujuza kinaga ubaga. Dominic Salamba, uko vizuri kaka?
Niko vizuri kabisa.
Uzima upo na hulalamiki.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni jambo la heri kweli kweli. Bana, upembuzi wangu, uchunguzi wangu umegundua bwana, kumbe Young Africans pale walipobadilishia nguo palikuwa ni sehemu ya familia, kwa maana ya mtu ambaye ni mwanachama shabiki wa klabu ya Yanga ndiyo mmiliki wa lile jengo. Sasa hii ni kitendawili ambacho tumekitegua, lakini yote kwa yote kuna mambo pia yamekwenda kuibuka, na mambo yenyewe inaelezwa kwamba Young Africans wamefanya mistake kubwa sana kwenye kile ambacho walichokifanya, na watu wanafika mbali zaidi kubadilisha. Bora angebadilisha kwenye corridor za uwanja, wangebadilisha labda kwenye vyumba vingine vya uwanja, lakini wao ni nje kabisa ya uwanja husika. Hii ingekuwa nchi nyingine, hii Young Africans angepokwa hata alama 3. Ndivyo ambavyo watu wanazungumza.
Kabla kwanza hujazungumzia nchi nyingine, kabla hujazungumzia namna gani ambavyo Yanga Afrika wamekwenda nje ya uwanja wakafanya lile tukio, ni lazima uangalie uhalali wa mazingira yaliyopelekea mchezo wenyewe kucheza katika kile kiwanja.
Okay.
Yaani naweza kusema kwamba ukianza kuiangalia tu Yanga utakosa maana.
Yeah.
Na ndio juzi nilizungumza kwamba kabla hujaanza kuwajadili Yanga kwamba kwa nini wamevalia nguo nje ya uwanja, sawa, jiulize kwanza kipi ambacho kiliwapelekea wao wafikie hayo maamuzi.
Ndio.
Lakini pia tunafahamu huo ni mchezo mkubwa, mchezo wa Simba na Yanga, mchezo ambao ungeweza wakati mwingine kwenda kubadilisha atmosphere au hata ile mtazamo wa kwenda kuwania ubingwa.
Yes.
Tunafahamu fika kwamba Simba katika msimu huu anatamani kuhakikisha kwamba anafanikiwa kuchukua ubingwa na kupoka ule utawala wa Yanga katika misimu minne ambayo Yanga amekuwa akitawala. Kwa hiyo wanafanya jitihada za namna yoyote, wanapambana, sajili, kujitoa ili wapate matokeo.
Sawa.
Jambo la kwanza ambalo wamefanikiwa ni kufuta uteja. Ile wamefanikiwa kwa maana kwamba walikuwa hawajashinda tokea mwaka 2023 Disemba 5, wamefanikiwa mwaka huu kupata ushindi walio kwenye mechi moja.
Okay.
Kwa hiyo hiyo records wamefuta. Jambo la pili ilikuwa ni kutafuta ubingwa ambao watauchukua kutoka kwa Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye timu kama hiyo yenye njaa namna hiyo ni lazima uweze kuona kwamba wanapambana. Kwa hiyo haikuwa ni mechi, lakini pia tunafahamu ni mechi ambayo ndio inashika mpira wetu wa Tanzania. Simba na Yanga ni mechi kubwa. Kwa hiyo kuna kipindi fulani mechi za Yanga na Azam, Simba na Azam zilikuwa hazichezewi Chamazi kama unakumbuka kwa nyuma, na ilikuwa ni factor kwamba mazingira ya Chamazi hayawezi kuhost idadi kubwa ya mashabiki wa Simba na Yanga.
Na Yanga.
Lakini pia inaweza kwenda kuhatarisha usalama ikitokea pengine pana changamoto za kiusalama, ni ngumu kuweza kuzitaka huko nyuma. Na Azam akaelewa Ikawa mechi za Azam na Simba na Yanga zinachezwa wapi? Kwa uwanja wa Benjamin Mkapa, wakati uwanja ukiwa na changamoto yoyote, kwa fakta moja tu kwamba Simba na Yanga wana mashabiki wengi sana.
Mkapa.
Kwa hiyo ukipeleka mechi Chamazi utatengeneza mazingira ya watu 20,000 10 na ngapi wafike. Je, unaweza kuwa afford? Unaweza kuwa retain?
Yeah.
Unaweza kuwa secure? Ikawa ni changamoto. Kwa logic hiyo Azam walikubali, hata kama ilikuwa ni kwa shingo upande, lakini factor ambayo ukiizungumza inasimama na ina mantiki kubwa. Na tukaona akiwa nyumbani yuko Benjamin Mkapa, akiwa ugenini yuko Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Simba na Yanga wakawa wanapata faida ya mechi mbili za Azam.
Mkapa.
Yaani anachezea Simba mechi zake zote anachezea kwenye uwanja wake nyumbani, na Yanga mechi zake zote anachezea kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Anachezea kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Na ilikuwa imekaa hivyo. Kwa nini waliamua vile? Kwa sababu walikuwa wameangalia uzito na wakiamini kwamba mechi ya Simba na Yanga na Azam versus Azam ni miongoni mwa mechi kubwa kwa saizi ambayo imeingia kwenye dabi.
Okay.
Tunaambiwa kuna dabi sio ya Mzizima, kuna dabi sio ya nini, hizo mbili zinakuwa zinafanyika. So unaelewa?
Yes.
Sasa kama mechi ya Azam na mechi ya Simba na Yanga ziliweza kuhamishwa kupelekwa Benjamin Mkapa, ikaenda baadaye ikaja ikafutwa, tukaona Azam sasa wanachezea pale pale kwao. Unaelewa? Ikawa pale pale anamkaribisha Simba, anamkaribisha Yanga.
Yanga.
Na baadaye ikaenda mpaka Yanga akauchukua uwanja kama uwanja kwa nini? Kwa nyumbani.
Wa nyumbani.
Unakumbuka? Wakawa wanautumia.
Yes.
Sasa nataka nikupeleke kwenye hizo scenario. Lakini hakukuwa na factor nyingine nje ya hiyo ya mazingira na udogo wa uwanja wakati fulani. Ukiangalia pitch ya Azam ni miongoni mwa mapichi bora ambazo zilikuwepo, uwanja uko bora, umekamilika kwa namna yake ulivyotengenezwa, umekamilika kwa jinsi ulivyo, majukwaa na kila kitu na miundombinu yake, si ndio?
Kila kitu. Yes.
Inakuja sasa katika mazingira hayo hayo ya kuangalia usalama na kulinda mchezo na kuupa hadhi, inakuja kutokea issue ya mechi ya Simba na Yanga unaipeleka uwanja wa Jenerali Isamuhyo.
Isamuhyo.
Fine, ni uwanja ambao wakati mwingine unaweza kuchezewa, lakini kwa mechi gani?
Yeah.
Sio, unaelewa ni kwa aina gani ya mechi?
Na kupata vizuri.
Kwa nini CAF wanakuambia mechi za hatua ya awali unaweza kuchezea Chamazi, sawa, lakini ikifika mechi za makundi ya klabu bingwa au kombe la shirikisho inabidi uhame Chamazi uende kwenye uwanja mwingine.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba kadri unavyozidi kusogea joto na visibility ya mashindano inakuwa inaongezeka.
Sawa.
Kwa lazima mashindano uweze kuyapa hadhi.
Hadhi.
Hilo jambo la kwanza. Mechi ya Simba na Yanga inapewa tensheni kubwa kuliko mechi nyingine yoyote Tanzania, kutokana na ndio imeshika brandi ya ligi yetu.
Yeah.
Yale leo mimi naamini kwamba wadhamini wote ambao unawaona wapo kwenye ligi, wanadhamini ligi, wanadhamini shirikisho, bodi ya ligi, wote unaowaona hawa, udhamini wao, moja ya fakta kubwa kuwafanya waweze kuwa wadhamini wa ligi ni uwepo wa Simba na Yanga.
Yes.
Yaani leo ukimuondoa Simba ukamuondoa Yanga, unaweza ukafumba kafumbua ukakuta hujabakiwa na mdhamini huyu mmoja.
Mmoja.
Maana yake nini? Tafsiri ni kwamba Simba na Yanga ndio wamebeba, sawa, ile brand yenyewe, ile brand, ile ligi. Unapozungumzia ligi yetu, aliyeibeba ni Simba na Yanga.
Na Yanga.
Kwa hiyo ule mchezo wao unapewa special attention kuanzia kwenye kuandaa, kwenye kila kitu, hata kwenye media, hata media ambayo imepewa haki za kurusha matangazo, anapokuwa anaandaa mechi ya Azam na TRA au Dodoma Jiji na Namungo, maandalizi hayo hayawezi kuwa sawa kama Simba na Yanga.
Yeah. Na Yanga.
Even if hata kwenye studio ikiwa ni mechi ya Simba na Yanga inakuwa ni kama ni sikukuu, kwa maana since morning, kutoka asubuhi wana vipindi tofauti tofauti kuelekea kwenye mchezo wenyewe, inakuwa ni siku rasmi.
Yes. Kabisa.
Maana yake ni mchezo ambao unakuwa umepay attention all over the country mpaka nje ya Tanzania.
Yeah. Okay.
Hata tunakuja tunajiuliza, kwenye mchezo wa namna hiyo unatumia kigezo gani kuweza kuruhusu mchezo ukachezwe katika ule uwanja? Unaelewa sio?
Na kupata uzuri.
Unaelewa ninachokizungumza hapo?
Yes.
Lakini je, ule uwanja ukitoa zile dressing room una vyumba vingine vya ziada?
Kwa sababu kuna mara kadhaa tumeona hata kwa Uwanja wa Taifa timu inakataa kuingia vyumbani, inaingia sio kwa chumba cha waandishi wa habari, inaingia sijui wapi, inaingia kwenye corridor.
Yeah.
Hizo corridor zinakuwa za space. Ule uwanja hiyo space ipo. Yaani unaweza ukapata space ambayo ukafanya privacy yako nje ya kwenye chumba.
Ni ngumu.
Si unaelewa sio? Wewe pale pale kuna tu corridor pap, chumba chumba. Haya, una sehemu nyingine ambayo unaweza ukapata privacy ya wewe kama timu kuweza kujinani. Lakini pia tunakuja nyuma, mimi nilizungumza before kwamba kwa ushindani uliofikia saizi kati ya Simba na Yanga, na mpaka inafika hatua mamlaka zinaamua kuchukua uamuzi kutoka nje, ni uamuzi mzuri.
Yeah.
Hii yote ni kutafuta justice katika michezo, ili mtu akifungwa ajue mwenyewe. Sasa twende mbele, palikuwa pana tuhuma hizi, pana malalamiko haya, mara siku kuna matumizi ya dawa, mara siku kuna sindano, mara vitu vingi vinazungumzwa, au anashinda kutumia hivi. Vile vitu hauwezi kuvithibitisha kwa kuzungumza tu au kwa kunusa.
Kabisa.
Kwamba nimesikia kuna kama perfume, bado haitoshi. Maana yake kuna department au kuna wataalamu au mambo ya doping, matumizi ya dawa zisizofaa katika mazingira ya michezo, uweza kwenda kuhamasisha misuli au kwenda kupunguza nguvu, kupunguza oxygen, wanajua wataalamu hayo mambo.
Haitoshi. Dawa. Yeah.
Basi sasa ufike wakati sawa, tuwaite hao wataalamu ili waweze kutake charge katika mazingira hayo. Kwa maana ule uwanja sasa ungekuwa huko under control, kuanzia vyumbani, toilets, na ni maji yanatumika katika kuyatumia maji na vitu vingine vyote vinaenda kutumika.
Okay.
Pangekuwa panayo mazingira, unafikiri pengine Yanga wangeenda kwa kile chumba cha nje?
Ngumu.
So unaelewa?
Na kupata uzuri.
Kwa hiyo watu wanakuwa wanaishi kwenye dhania. Yaani unahisi kama unahujumiwa, unahisi pengine utafanyia kitu fulani kwa sababu hakuna kitu ambacho kimekaa pale kuja kuondoa hizo dauti ambazo wewe uko nazo.
Unazo.
Ndiko wanafika hatua watu wakati mwingine unakuta mtu anakataa kuingia chumbani, anataka pale kwenye gari na vitu vingine.
Yeah.
Kwa hiyo haya mazingira yote yanatengenezwa kwa sababu hapaonekani kuwa na mpango mahususi wa kuhakikisha kwamba tunakwenda kuondoa hizo dhahania hizo kompeni ambazo wakati mwingine ni ngumu kuthibitisha, ili kila mtu abakie yuko salama.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba kukosekana kwa mazingira rafiki ya kuthibitisha ndio wakati mwingine anaweza kapelekea. Sasa wengine tena wanaibuka kwamba amekwenda kwenye nyumba, pengine kule ndo alikwenda kutumia.
Yeah.
Sawa? Haya, huku ndani kama huyo ndani naye anatumia au hatumii? Huyo ambaye amekaa chumbani. Na kama hatumii, unapimaje wewe?
Yeah, kujua kwamba anatumia ama hatumii.
Au hatumii? Kwa nini muangalie yule wa nje? Kwa sababu kama pangekuwa pana vifaa vya kupima, ungesema huyu amekimbia vifaa. Si unaelewa?
Vifaa, yes.
Kwamba huku kwenye dressing room kuna vifaa mahususi vimewekwa kwa ajili ya kupima sample vitu vingine. Kwa hiyo huyu anakimbia kwenda kwenye nyumba ili kule akafanye kule ili aweze kuwa yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Si unaelewa?
Yes.
Haya, huku ndani hivyo vitu vipo.
Hapana.
Sasa kama hakuna, hata kama angeingia ndani nini kingetokea?
Uf.
Si unaelewa ninachozungumza?
Na kupata vizuri kabisa.
Kwa hiyo haya, ametumia sasa. Wewe unahisi kwamba akienda kule nje atatumia kitu cha kuongeza nguvu. Una mechanism gani sasa ya kuja kumkamata huko kiwanjani? Si ndio?
Yes.
Okay, Yanga amekwenda kule kule, amekaa, kafanya mambo ambayo sio ya kimchezo, ametumia mara hizo hayo sio kuongeza nguvu na vitu vingine. Lakini Yanga mechi achezei kule kwenye kile chumba. Si unaelewa?
Na kupata uzuri uwanjani.
Mechi achezea wapi? Kiwanjani. Hapa kiwanjani kuna namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba kutambua ametumia hajatumia?
Changamoto.
Kwa hiyo siku ukizungumza, maana yake inakuwa ni tuhuma na kwenda kuichafua timu.
Yes. Okay.
Kwa sababu huna sehemu ambako unaweza ukaenda ukathibitisha hiko unacho kizungumza.
Sawa sawa.
Si unapata Cisco?
Na kupata uzuri.
Kwa hiyo mwisho wa siku inakwenda kutoa somo kwamba imefika hatua watu wamekuwa wana matamanio na utashi wa kutaka kuona matokeo yakipatikana. Watu wamekuwa na mapenzi yaliyopitiliza kwenye hizi timu. Sasa ile shauku inapoongezeka, mamlaka ni lazima zijiandae kuwa na pesi ya kuweza kukabiliana na miemko iliyozidi kwa kufanya vitu viweze kuwa smart, vitu viweze kuwa katika justice, ili kila mmoja apate haki na wewe uendelee kuwa salama na kuongoza mpira bila kuwa na shida.
Yeah.
Lakini ikiwa inaongezeka pressure, alafu unaona unachukua vitu katika hali ya kawaida, changamoto ndio kama hizo ambazo zitakwenda kutokea.
Yeah.
Maana yake unapelekea watu washindwe kukiamini kinachotokea.
Hatari kweli kweli.
Yeah.
Na kwenye upande sasa wa mamlaka haya ndio ameshatokea.
Na huenda tukio hili limekuwa la kustajabisha kweli kweli kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ni kanuni tu zifuatwe ama mamlaka walitakiwa wafike mbali zaidi, kwa sababu watu pia wanalalamika mamlaka kwa hili ni kubwa, kwa nini hawajasema chochote mpaka sasa? Au ndio tasoma kwa mujibu wa kanuni 1 2 3, lakini hili
Mimi nafikiri kutoingia vyumbani, kanuni ipo na inaelekeza na adhabu zake zipo.
Sawa, hawajaingia vyumbani, lakini wameingia wapi?
Sasa hiyo ni kitu kingine. Issue tu hujaingia vyumbani.
Vyumbani.
Yaani ambaye hajaingia vyumbani, aliyekaa kwenye corridor, aliyopanda, aliyobadilisha nguo kwenye basi, aliyekwenda kwenye nyumba ya jirani, aliyokaa uani, wote hawajaingia vyumbani.
Vyumbani.
Tuna
Kwenda tafsiriwa hawajaingia vyumbani.
yaani ndio tafsiri hiyo hiyo.
Lakini sasa ile halina uzito kwamba hawajaingia vyumbani, lakini wametokea pasipojulikana kwenye White House.
Na kanuni ipo. Hiyo lakini unaiweka wewe sasa. Yaani kanuni ni kwamba inatakiwa ukifika uende dressing room. Ukifika pale ukajiandae, utoke uende kiwanjani, baada ya kufanya warm up urudi ubadilishe nguo uingie ukacheze mechi.
Yes. Okay.
Hujaenda hujaingia dressing room, umekaa kwenye corridor, wewe hujaingia vyumbani.
Okay.
Umetoka pale umeenda kwenye basi, wewe hujaingia vyumbani.
Yeah.
Umetoka umekaa nje ya kiwanja, hujaingia vyumbani. Umeenda nje nyumba jirani, hujaingia vyumbani.
Vyumbani.
Kwa hiyo wote hawajaingia.
Vyumbani.
Kwa kanuni iko wazi. Kwa mujibu wa kanuni wataadhibiwa. Lakini kwa nini wamekaa kimya? Tunafahamu ile kanuni ya kamati yetu ile ya masaa 72 ina jina la masaa 72, lakini wakati mwingine inakuwa ina masaa 24, wakati mwingine inakuwa masaa 24, wakati mwingine inakuwa na masaa 60, wakati mwingine inakuwa na masaa 150.
Mpaka 48.
Yaani jina tu imekuwa kamati ya masaa ngapi? 72. Kwa hiyo kuna wakati wakiwa na uharaka within 72 wanaamua, kama ambavyo waliamua baadhi ya matukio tumeweza kuyaona.
72. Yeah.
Ukiangalia ile tukio la Mudathir Yahya waliamua ndani ya muda.
Yeah.
Lakini tukio la Selemani Mwalimu waliamua baada ya masaa 70 na ngapi? 2. Na huwezi kuwazuia kwa sababu wanakuwa na excuse na taratibu zao.
72.
Kwa hiyo pengine hata hili nalo kuna namna ambao wanaendelea kulifikiria ili waje, kwa sababu mpaka saizi hatujaona ikitoka ile ripoti ya matukio ya ile mechi, bado hatujapata. Na leo nafikiri mechi ilikuwa tarehe ngapi? Ilikuwa ni tarehe 3.
Ilikuwa tarehe 3.
Leo tutakuwa tarehe ngapi? Leo tutakuwa tarehe 8.
Leo ni tarehe 8.
5 days ahead ishapita, si ndio? Siku 5 zimepita.
Yeah.
Hatujasikia kitu. Endelea kusubiri kwa sababu jina liakisi wakati mwingine na kile ambacho kinatokea. Unaweza kushangaa baada ya siku 5, siku 10 ukaona wametoka, wamekuja na maazimio na kuweza kutoa adhabu au kutoa rewards au whatever itakwenda kutokea.
Mimi nikushukuru sana Chief.
Asante sana.
Bana, hizi ni nondo za Chief Nzobane kama Zoom Fela, na mimi naitwa Cisco, na mimi sina la ziada, nikwambie tukutane tena muda na wakati mwingine. Uncle Fred Ongela kwa picha nzuri pamoja na sauti nzuri, Nalinga sound engineer Kongole pia kwa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda bora kweli kweli, na sisi tunang'aa vizuri. Kongole kwako, hatuna la ziada. Moja kwa moja tukutane tena tu muda na wakati mwingine. Wailalika, masalam.